Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo katika masumbwi ngumi mpya ya Mandonga kufanya maajabu Kenya, Bonabucha kukiwasha Machi 25, 2023. Mabondia Karim Mandonga na George Bonabucha wanatarajia kupanda ulingoni kwenye pambano la Nairobi Night Rumble linalotarajiwa kufanyika Machi 11, 2023 nchini Kenya. Akizungumza na waandishi, bondia Karim Mandonga amesema anarejea Kenya na ngumi iitwayo Mlunga Mbunga kutoka jangwa la Sahara kwenye upepo mkali itakayofanya kazi zaidi ya Sugunyo kwenye pambano hilo dhidi ya Kenneth Lukyamuzi kutoka Uganda.
E bwana, Karim Mandonga Mtukazi sasa anarudi Kenya kwa mara nyingine tena kupitia utawala miongoni wa DSTV. Karim Mandonga Mtukazi. DSTV sasa wameamua kumlea Mandonga Mtukazi na kumpa fursa kubwa katika nchi yake ya Tanzania. Hii taarifa nawafikishia ndugu zangu wa Tanzania wote wakae na kujua Mandonga Mtukazi sasa anatoka Tanzania anarudi tena Kenya. Na wapa ripoti tena wale wa Kenya waliokuwa wanasema Mandonga mtu ya kuchochi, sasa anarudi tena kuchochi zaidi ya pale, kwa sababu nilimpiga Daniel Wanyonyo, maana alikuwa anaitwa Daniel Wanyonyi, nikambadilisha jina nikamwita Daniel Wanyonyo. Sasa basi nimejipanga kivingine na natoka Tanzania na DSTV narudi tena Kenya, naenda kukutana na mtu mmoja bondia kutoka Uganda. Yaani huyu bondia wa kutoka Uganda sasa anakutana na Mandonga Mtu Kazi. E bwana, huyu anaitwa Kenneth Kambongo, si hakuna, huyu sio Kenneth Kambongo. Huyu anaitwa Lukia tu. Huyu Kenneth tumebadilisha jina lake chap, huyu tunamuita Lukia. Kuanzia sasa na muda huu. Akae akijua Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Mimi sinaga kuomba. Napendaga sana siku zote nije na slogan mpya kwenye mchezo wa boxing. Sasa nimekuja na ngumi mpya ambayo imetoka jangwa la Sahara kwenye upepo mkali, inaitwa Mlunga Mbunga. Hiyo Mlunga Mbunga ni hatari sana. Yaani huyu Lukia akikutana na ngumi ya Mandonga, maiti yake inapotelea angani. Mandonga mtu kazi ni mtu kazi, nimekuja kivingine. Na nawataarifu wa Tanzania, sinaga udhaifu huo. Yaani akae akijua akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Atake anapigwa, atake anapigwa. Rukia Mbogo lazima tumpige na lazima tuote heshima ya bendera ya taifa la Tanzania. E bwana, mimi nitapigana mpaka Yesu anazaliwa tena kwa mara nyingine. Lazima watu wajue taifa la Tanzania. Karim Mandonga hajakuja kuleta heshima mbaya, kwa sababu hapa nyuma umeona na jeshi moja limevurugwa, afu nataka litangaze amani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, jamani, hatuwezi kukubali tuuage tu hivi. Tukapigane mpaka Yesu anazaliwa tena na tupigane mpaka mtu anakufia ulingoni. Hii ngumi ya Mlunga Mbunga, hii ngumi ni kazi yake ngumu sana. Kwa sababu hujawahi kuona binadamu anaokosa kaburi la kuhifadhiwa. Lakini kwa mara ya kwanza huyu Rukia anakutana hii ngumi ya Mlunga Mbunga, atapoteza maisha yake na familia yake hawatomuona, kwa sababu anapigwa ngumi kali, anapotelea angani. Kenya tusiende kutia huruma. Tunapotoka Tanzania na shangwe, na tuondoke mpaka Kenya na tuingie na shangwe kubwa. Wakenya wamekaa wanatusubiri, wanasikilizia mlio. Je, watu wanakuja kivile vile au wanakuja na kinyonge? E bwana, si hamnaga unyonge. Hakuna kutia tia maji, eti tia maji ili apoe, haitakiwi hiyo. Yaani tupigane, afunge traki, ajue kabisa bwana Rukia anaenda kukutana na mtu wa pilika pilika na mishindo mishindo yangu, anatakiwa aivumilie. Rukia Mbongo, mimi sinaga salamu nyingi. Yaani pu pu imeisha. Hiyo lazima alizingatie, kwa sababu ni mtu ana afya yake, ni mtu ana power. Hapa niko na maprofessional mabondia wenzangu wa Tanzania na tutaenda kuwakilisha taifa kwa pamoja. Bwana, ushindi huu sio upate mimi tu. Mimi naamini kwa Tanzania wote tuwe pamoja. Oya, tuwe pamoja wanangu. Mandonga ni mtu kazi, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo peak time ni wakati wetu. Sasa tuwakilishe kupitia DSTV. Mandonga mtu kazi akiwa na Watanzania wenzie wanaenda kuwakilisha jambo la East Africa. Sasa hii Afrika Mashariki na Kati tena.
Hakuna kulemba. Yaani ukisikia mwamba huyo hapo, hasa ndio mwamba anaotaarifu Afrika Mashariki na Kati. Karim Mandonga mtu kazi.
Kwa upande wake, Ronaldo Barakesh Lukindo, mkuu wa masoko MultiChoice Tanzania, amesema hii ni nafasi ya kukuza na kutangaza mchezo wa ngumi Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa kiasi kikubwa boxing, especially local boxing, imekuwa haionekani sana kwa hizi siku za karibuni. Sasa siku ya tarehe 25 nasema Watanzania lazima tuwape kile wanachokitaka. Kwa kweli kwa sasa hivi hakuna discussion, hakuna jina kubwa linalofurahisha kama jina la nani? Karim Mandonga. Na siku ya usiku huu wa tarehe 25 kutakuwa kuna mapambano matano. Kwanza kutakuwa na pambano la mtu anaitwa Nico Tieno kutoka Kenya, atapigana na Hassan Ndongo kutoka Tanzania. Kwa kuna Mtanzania mmoja huyu tunaenda kumuona. Lakini kutakuwa na ngumi ya Karim Mandonga atapigana na Kenneth Lukyazi kutoka Uganda. Lakini pia kutakuwa na George Banabucha kutoka Tanzania, jeshi, atapigana na Michael Darius kutoka South Africa. Fatima Yazidu atapigana na Consolata Masanga kutoka Kenya. Alafu kutakuwa na Zawadi Utaka kutoka Tanzania atapigana na Plaxedos Odhori kutoka Kenya. Kwa hiyo ukiangalia kuna opportunity kubwa sana ya wana masumbwi wetu wengine kutoka hapa Tanzania ambao watakwenda kuiwakilisha bendera ya Tanzania kule Kenya. Furaha kubwa ni kwamba haya mapambano yote, hawa Watanzania wote wanaoshiriki wataonekana ndani ya DStv, lakini na maana wataonekana zaidi ya nchi 52 sasa Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni opportunity kubwa sana ya kuweza kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, lakini ya kuweza kukuza mchezo wa boxing.
Mratibu msaidizi Bakari Hatibu kutoka kampuni ya waandaaji wa mapambano makubwa Peak Time Sports Agency amesema wadau wa masumbwi watarajie mazuri kutoka kwao, kwani wanawapa wanachostahili kupata burudani ya kipekee kwenye mchezo huo.
Ni furaha ya kipekee kabisa kwa kampuni ya Peak Time Media. Kwa historia fupi, tumeanza hizi harakati kwa zaidi ya miaka 5 sasa, lakini kwa mapambano ya ngumi na kwa kusukuma kabisa hamasa, Dar es Salaam tulianza miaka 2018, 2019 tukiwa mitaani huko ndani ndani, tukapiga moja kubwa kabisa ya kubadilisha upepo wa mapambano ya ngumi Mlimani City 2020, pambano la Hassan Mwakinyo, na kutokea pale tumeona mapambano yakifanywa kwenye kumbi zenye hadhi ya kimataifa kabisa, na tukaanza kusogea kwenye mikoa mbalimbali, tukianzia Morogoro, mikoa ya karibu. Then 2022 ulikuwa ni mwaka ambao Peak Time hatukufanya pambano kubwa Dar es Salaam, kwa maana tulipeleka hamasa hiyo na chachu kwenye mikoa yote ya Tanzania, tukienda kusini na kaskazini, na kwa uthibitisho kabisa tunaona Disemba tulimalizia Arusha na tukaanza tena na Moshi na tumeanza safari. Kwa hiyo unganiko hili ni fursa adhimu ya kile tunachokipigania kuhakikisha tunakuwa na ukuaji wenye tija, kwa maana sasa tunaongelea East Africa, lakini tukiwa tumepata mlango wa kwenda Afrika nzima, kwa maana ya nchi zaidi ya 50, kwa maana nchi zaidi ya 52, kupitia DStv na GoTV tunapata mapambano yetu kupata kuonekana, tukianza na hili la Nairobi Night Rumble. Kwa hiyo ni heshima ya kipekee kwa kweli. Asanteni sana DStv, asanteni sana wadau, shukrani Live na wadau wengine wa Kenya kwa kulifanikisha hili.
Katika pambano hili mshindi kati ya Kenneth Lukyaruzi na Karim Mandonga ataibuka na mkanda wa PST ambao utakuwa ni mkanda anaenda kushindania kwa mara ya kwanza. Na hizi zote ukipewa mkanda kwenye boxing Ni heshima kutokana na kazi nzuri ambayo umeifanya ulingoni. Lakini pia bondia Hassan Ndonga, hizi mechi zote ni main card. Lakini kutokana na uzawa na pambano inaenda kufanyika Kenya, tumeweka pambano kati ya Hassan Ndonga na Nicky Otieno kama main card kwa sababu mwenye shughuli lazima atoke mwisho. Lakini mapambano yote matano ni main card na mapambano yana hadhi ya ubingwa na itaonekana ni fight nzuri sana. Hatujawahi kukosea, hatufikirii kukosea na hatutakosea. Tulifanya vizuri Dar es Salaam, tumefanya vizuri Tanzania na tunaamini tutafanya vizuri Afrika Mashariki, Afrika nzima.
Mabondia wengine watakaopanda ulingoni kwenye pambano la Nairobi Night Rumble ni George Bonabucha kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ akizichapa na Michael Dirus kutoka South Africa, Hassan Ndonga na Nicky Otieno kutoka Kenya, Consolata Musanga wa Kenya kupepetuana na Fatuma Yazidu kutoka Tanzania, huku Zawadi Kutaka naye Mtanzania kupepetuana na Placidus Udoori wa Kenya. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Peak Time Media.